Wewe ng'ombe zako ambazo utakuwa unazichukua ni ng'ombe ambazo zina ishara fulani, zina makamaka. Na kweli kila ng'ombe zikizaa zinazaa zake. Ndio maana Mungu akasema hivi, kusoma Isaya 45:3 anasema kwamba nami kisha nitakupa mali za siri upate kujua mimi ni Bwana wako. Kwa hiyo Mungu ni wa wote. Angalia wale wafanikiwa wengi. Walokole wengi mnaosema nyinyi.
Katika chaneli yetu ipendwa kabisa. Bado nakwambia tunaendelea na King Cobra King Majoka ambaye anamwamini Mungu lakini yupo kwa Lucifer. Naona shingoni umepiga rozari, unamwamini Mungu, umepiga na msalaba, bado unamwamini Mungu lakini unaabudu shetani.
Kwanza kabisa nataka kujua Lucifer ni jini mzuri. Lucifer sio jini mbaya. Mungu alimuumba Lucifer kwa upendo. Ndio maana Mungu alivyoumba majini yote, kuna majini ambao walimwasi Mungu na ambao hawakumwasi Mungu. Kuna malaika ambao walimwasi Mungu na ambao hawakumwasi Mungu. Kuna pepo waliomwasi Mungu na ambao hawakumwasi Mungu. Wote ni wa Mungu. Kuna wengine aliwatupa duniani, ndivyo? Wengi wote aliwatupa wapi? Duniani. Majini yote yako duniani. Lakini yako duniani katika utawala wa Kasfaya hili ambayo yanakaa baharini katika sayari ya Zohari. Kabisa kwamba yote haya sisi binadamu hatuna hatia ya kuya control. Hatuna hatia. Mimi ni control jini hata ni mbaya, akupe pesa. Mimi sina dhambi. Kabisa, sina dhambi, ni moyo mweupe kabisa. Sababu Mungu alisema tutawale vyote, tukanyage nge na nyoka. Kwa hiyo mimi namwamini Mungu, pia naamini jini wangu Lucifer. Ndio jini mkuu. Kwa hiyo utawala ndivyo ulivyo. Watu wengi huwa hamjui maandiko, ndio maana wahubiri wengi wanaoponya watu, wahubiri wale ambao ni wazuri original, wanaoponya watu ni hawa ambao wanatumia majini. Mwamposa anatumia majini. Ezekiel majini. Na yule nabii gani yule? Nabii anaitwa nani? Aliyemchukua nyota ya Goodluck.
Huyu Jode.
Jodevi. Sema yeye alikosea sana pale, alichukua nyota ya nani? Ya yule dogo. Yaani mpaka hivi asikiki tena, na Goodluck Gozbert anakaribia kufa naye pia.
Kwani unataka kutuambia kwamba ile sadaka ambayo alikuwa anaitoa kama zawadi ya gari, zile zilikuwa ni sadaka za mtu kutoa watu uhai?
Unajua huyu nabii kwanza alikuwa hana nyota. Huyu nabii ametumikia chama kwa miaka 7. Lakini nyota yake ilianza kupotea na akawa hana nguvu tena za muujiza. Kwa hiyo akabidi atafute kijana, aliambiwa atafute kijana mdogo achukue nyota yake. Kwa hiyo ile gari aliyompa alikuwa ni kama tu yani kumpa tu ili apate kitu fulani. Kwa hiyo alitoa tu, lakini alichukua nyota ya mtu pale. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo wachungaji wengi wanatumia hizi nguvu, msione hivi wahubiri wanahubiri, wanakaa wanahubiri kila kukicha. Jamani, ni nguvu za jini Lucifer ambao Mungu mwenyewe pia ameruhusu yote yatendeke na ameruhusu yote yafanyike. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, hata pale ukisoma pale kwenye kitabu cha Mtume Petro anasema kwamba akaona nini? Akaona wale wanyama juu, wanyama aina 7. Wale wanyama aina 7 ni ishara za chama cha Freemason. Na hata ukiangalia pia, kwa nini kama hivyo unaongea hivyo kama ni dhambi? Ngoja nikuliko kitu kimoja, hata maandiko pia yamepingana. Kuna Agano Jipya ukisoma na Agano la Kale ukisoma, mistari imepingana. Kuna sehemu kama kwenye Biblia kuua pameruhusiwa. Kuua pameruhusiwa ukisoma Mambo ya Walawi. Lakini kuna agano huku la Jipya kuna kuua imekatazwa. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika kibaya au kizuri, Mungu ameshakiruhusu kwa nguvu zake na kwa ukuu wake. Ndio maana Mungu, kwani Mungu majini asiyaue? Kwani Mungu majini?
Au kwa ni shetani ya simu?
Yaani ukitaka kufikiria kwani Mungu asimuue shetani? Na kitu ambacho watu hamkijui, wengi ambao tupo kwenye chama ni siri. Ndio maana Yakobo alipokimbilia kwa mjomba wake Labani kule, ukisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu ni kitabu cha Kutoka au kitabu cha nini pale, Yakobo alipogombana na Esau ndugu yake, alivyoiba baraka za baba yake, alikimbilia kwa Labani, akaoa Raheli mke wa kwanza, akamuoa na Rachel. Ndio hivyo. Alipomwoa yule Raheli mke wa pili ni msahau jina kidogo. Kwa hiyo alivyokuwa alipewa mali za siri na aliambiwa kwamba atatumikishwa miaka 7. Akakubali miaka 7 ya kwanza, miaka 7 ya pili akapewa ng'ombe. Kwa zile mali zilikuwa za siri, na pale ng'ombe zilikuwa zina malaka malaka, ambapo yale malaka malaka ni ishara za Kifrimason. Unaelewa? Aliambiwa kwamba yule Labani, wewe ng'ombe zako ambazo utakuwa unazichukua ni ng'ombe ambazo zina ishara fulani, zina malaka malaka. Na kweli kila ng'ombe zikizaa zinazaa zake. Ndio maana Mungu akasema hivi, kusoma Isaya 45:3 anasema kwamba nami kisha nitakupa mali za siri upate kujua mimi ni Bwana wako. Kwa hiyo Mungu ni wa wote. Angalia wale wafanikiwa wengi. Walokole wengi mnasema nyinyi mnakaa mnasali mpaka mnaleka na miguu. Mna mafanikio gani? Lakini sisi ambao tuko kwenye chama ndio tuna maisha.
Pastor Ezekiel,
Ndio ana maisha Pastor Ezekiel Odero.
Joe Devi, Mwamposa.
Ana maisha. Angalia Mwamposa ana hela, Mwamposa hana gari yule. Ila kuna wachungaji humo hawana magari. Wanatembea miguu.
Kuna wanatembea V8.
Wao wametumia akili zaidi.
Kama mchungaji maskini, wewe neno la Mungu ulijui. Kwa hiyo neno la Mungu nyie mnaosali hamlijui neno la Mungu vizuri. Neno la Mungu sio hivyo. Neno la Mungu ni la kufanikiwa. Neno la Mungu ni njia ya kufanikiwa. Kufanikiwa kupitia majini Mungu aliweka. Ndio maana Mungu aliumba majini yatutukuze sisi. Majini yatupe nguvu sisi. Kwani majini yana kazi gani? Kwa nini Mungu aliumba majini na malaika? Majini na malaika kazi yao ni kutukuza uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo sisi ya kutukuza yako chini yetu sisi. Na maana nataka kuelewa. Na maana wanasema hivi kitu kimoja. Kwa nini ukitaka kufikiria maisha? Kuna wengine kabisa hasali, unamwona haendi kanisani, unamwona afanye nini, lakini ana pesa, ana nyumba. Sasa hivi naona huu muda ameanza kupungua, hapaumi sana.
Okay, bwana wewe hapo haja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification suni habari zetu zinavyokuwa hewani. Bado tunaendelea na mfalme wa majoka King Cobra, na anamuelezea vizuri leo Pastor Ezekiel Odero kwa sababu yeye anamjua vizuri vizuri mpaka sana. Japo yeye masharti yake saizi ni kuoza kichwa. Na kwa nini anaoza kichwa? Sababu ndio imeonekana ni hivyo kwamba Odero ndo aliyemweka kwenye mipaka. La mwisho labda wa mtaalamu King Cobra na mfalme wa majoka, labda wewe cha kumshauri Ezekiel na watu wengine ni kipi?
Yaani nimshauri kitu gani Pastor Ezekiel?
Waumini unawashauri nini?
Kwanza kabisa mimi ni kushauri tu Pastor Ezekiel ni mwanachama wetu, na kama ni hukumu ya chama, kwa sababu ni mwanachama ambaye kapata mafanikio ya chama chetu cha Freemason, na anatumia vibaya mafanikio kwa sasa kwa sababu anataka kutukuzwa, na hukumu yake inaonekana atakufa 2026 hiyo. Yaani huu mwaka anaweza akafa. Labda kuna maagano fulani akabizi au maagano ahamishe, maagano kuzimu. Akifanikiwa kuhamisha maagano kuzimu, kuna siri ambazo anatakiwa azifanye. Akizifanya ndio anaweza yeye kupona, hawezi kufa. Mimi cha kumshauri waumini wa Pastor Ezekiel, kwanza waache kwenda kwa Pastor Ezekiel kwa sababu nyota zao wanachukua. Mnachukuliwa nyota wa Kenya. Endeleeni kukaa kusujudia. Mnaenda kujaa bure, mmechukua nyota mfanikiwe lolote pale. Zaidi ya kuuza misukule wengi pale wanauawa sana, anaua watu wengi zaidi. Anaua watu wengi sana kwa sababu mambo pia, na pia sasa hivi nasikia kuna wanawake za watu pia hawana kizazi, kumbe yeye anachukua kizazi, haoni bleed zao. Halafu kitu kingine ambacho nilikuwa nimekisahau kukiongea hapa cha Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel anachukua hedhi za watu. Anachukua bleed za watu. Anasema mtu akibleed apeleke madhabahuni. Hicho kitu kwenye chama sisi huwa hatukitaki, ila yeye anataka tu atukuze. Kwa hiyo anataka kujitukuza zaidi. Kwa mimi cha kumshauri kama ni atumie nguvu zetu za chama vizuri. Asitumie nguvu za chama vibaya, atumie nguvu za chama vizuri. Na kama wewe ni muumini wa Pastor Ezekiel, jichunguze.
Chunge mara mbili mara mbili.
Jichunguze na unaweza ukafa, kwa sababu pale kama ana madhabahu, ana misukuli ambayo ameweka, kuna roho za mauti zinaandama nyie, mtakufa. Na hata usipokufa mtafanikiwa. Na ukitaka kujiuliza, kuna mwingine anaenda kwa Mwamposa lakini hafanikiwi kwa sababu gani? Yule pale nyota yake bado inakataa.
Inagoma.
Wanaofanikiwa kwa Mwamposa
Ndio maana unakuta kuna watu wanaweza kaenda kwa mganga afu hajafanikiwa.
wote fanikiwa. Na mwingine afanikiwi sababu hafanyi masharti. Mwingine anaenda kule hana imani kama atafanikiwa. Mwingine anaenda kwa Mwamposa kutoa siri. Huyo hawezi kufanikiwa, ni kifo tu. Ndio maana hata Mwamposa juzi mkesha wake nisikia amekufa, kuna watu 6 amekufa. Inasikitisha sana. Ndio maana nyie waumini mnaenda kwa wachungaji hao, unaweza usifanikiwe. Kama la mimi nakwambia njia ya kufanikiwa ni sio muongo, ni kujiunga na chama. Hakuna njia nyingine. Mhubiri pale utaenda watafanikiwa wachache sana pale kwa sababu wenye nyota ambazo zinakubali.
Okay, bwana, naweza nikasema hivyo. Chao mpaka wakati mwingine.